Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tunaweza kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Kwa hiyo kwa ujumla wake hali yetu ni shwari, ni shwari kabisa. Lakini la pili nitaka nizungumzie swala la uchaguzi. Kabla ya uchaguzi, kabla ya upigaji kura, waandishi wa habari kama mnajua, tulikutana tukazungumza. Kwa hiyo leo nikaona tuna kila sababu ya kufanya tathmini kidogo. Kuna mambo yamekuwa yanazungumzwa, Watanzania wanataka kujua kwa ujumla jambo gani lilitokea. Kwa hiyo kwa msingi huo uchaguzi ulikwenda vizuri, na nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza na kuwashukuru wadau wote wa uchaguzi, wakiwepo waandishi wa habari. Nyinyi mmechangia sana kuelimisha Watanzania, lakini pia viongozi wetu wa dini wamefanya kazi kubwa sana. Siku zote wamekuwa wanazungumzia swala la amani na utulivu, lakini viongozi wetu, baadhi ya viongozi wa siasa wamesaidia, lakini pia wenzetu NEC wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kutimiza wajibu wao, lakini pia na ZEC wamejitahidi kwa kiasi kikubwa pia kutimiza wajibu wao. Mapungufu mapungufu huwa yakosi kwenye shughuli kubwa kama ile. Kwa hiyo kwa kweli tulikwenda vizuri, lakini sambamba na mafanikio makubwa ambayo sasa tumepata viongozi wetu, bado kulikuwa kuna changamoto ambazo ni vizuri nikawaeleza Watanzania ili waweze kuelewa vizuri. Wakati wa kampeni, wakati wa uandikishaji hatukuwa na matukio makubwa, lakini shida ilikuja wakati wa kampeni. Matukio mbalimbali yametokea. Kwa mfano Ukerewe kuna mtu aliuawa, lakini watuhumiwa walikamatwa. Kama mnakumbuka Songwe pia kuna mtu aliuawa, lakini pia wahusika walikamatwa. Lakini kumekuwa na matukio, mtaona wakati kule Pemba, sehemu za kaskazini Pemba, kule msikitini kuna watu walikatwa mapanga, wanachama wa CCM, lakini pia watuhumiwa walikamatwa. Kuna baadhi ya kule kaskazini Pemba pia kuna mtu alikatwa utumbo, pia walikamatwa. Lakini pia upande wa Tarime vijijini pia kuna watu walipiga risasi wakaua watu wawili, kwa hiyo naye alikamatwa pale pale. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yalijitokeza wakati wa kampeni, lakini kukawa na vurugu vurugu, matusi. Lakini kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, matukio yale yote tuliyashughulikia vizuri, na waliovunja sheria tulihakikisha kwamba wanakamatwa na kupelekwa mahakamani. Lakini ndugu waandishi wa habari, sambamba na wakati wa kampeni kuna matukio pia ambayo yajitokeza, kwa maana kwamba kupitia intelligence yetu tuliweza kufanikiwa kukamata watu mbalimbali ambao lengo lao kumbe halikuwa uchaguzi, lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba nchi haitawaliki. Walikuwa wanataka kuhakikisha nchi haitawaliki, kwa maana kwamba walitaka baadhi ya majengo kule Zanzibar, baadhi ya majengo huku bara, visima vya mafuta viweze kuharibika, viweze kuharibiwa. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni kwamba wanataka kuwe na vurugu, fujo mitaani, ili kusudi labda wanaweza kupata uongozi kupitia fujo. Na hii ilianza kujitokeza kule kaskazini Pemba siku ya tarehe 26, wakati ambapo ZEC wanatawanya vifaa vya kupiga kura. Kulitokea vurugu sana wakati wa usiku, vurugu sana sana sana, waandishi wa habari, watu mbalimbali wa ZEC, watendaji, wafanyakazi wa ZEC walishambuliwa. Kwa ilibidi jeshi la polisi liingilie kati kuona kwamba kurudisha hali ya utulivu na amani. Lakini katika fracas hiyo jitokeza baadhi ya askari waliumia. Kuna askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguuni, lakini juhudi ilifanyika kubwa sana, baadhi ya watuhumiwa walikamatwa. Lakini Tarehe 28 ambayo ilikuwa ndio siku ya tarehe 27 ilipita vizuri, lakini kuna watu kule kaskazini Pemba pia wakileketwa vyama vya upinzani pia ilikuwa ni shida, hawakutaka uchaguzi ufanyike. Kwa hiyo waliandamana kwa maana kwamba walitaka kwenda kupiga kura. Unakwendaje kupiga kura tarehe 27 ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya makundi maalum, wakati unajua kabisa haikuwa siku yako ya kwenda kupiga kura? Kwa waandishi wa habari ilibidi nao tuwajibishe kwa mujibu wa sheria, tuwakamate na wengine wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya kwenda kufanya fujo siku ya tarehe 27, kwa sababu tarehe 27 uchaguzi Zanzibar ulikuwa unafanyika. Lakini tarehe 28 ambao ndio uchaguzi ulikuwa unafanyika nchi nzima, kule kusini Pemba, askari wetu mmoja wa kikosi aliviziwa, alikamatwa, na alipokamatwa na wakereketwa, ninaamini wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo alikamatwa yule askari, alichinjwa, na baada ya kuchinjwa waliondoka na silaha. Silaha hiyo ilikuwa na risasi 30, lakini kwa juhudi ambayo nafikiri mmeona iliyofanywa na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama juzi, tumeweza kukamata hiyo silaha ikiwa na risasi 21, kwa maana kwamba risasi 9 zimeshatumika, lakini pia na mwili tuliukuta ukiwa tayari, huyu askari wetu akiwa amechinjwa. Lakini ndugu waandishi wa habari, ukiachana hilo tukio, pia tumeweza kufanikiwa pale Unguja. Unguja tulifanikiwa kukamata mabomu 11 yaliyotengenezwa kienyeji na baadhi ya watuhumiwa ambao katika mahojiano yao ni kwamba yale mabomu yaliandaliwa kwa ajili ya kufanya uvunjaji au uharibifu kwenye jengo la ZEC. Ile jengo la ZEC ndio lilikuwa limekuwa limeandaliwa kwa ajili ya kusambaratishwa na pia kuhakikisha kwamba visima vya mafuta vyote vinasambaratishwa. Lakini mtandao huo pia ulikuwa mpaka bara, kuna watu walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya zoezi hilo. Lakini pia hapa bara tuliweza kukamata baadhi ya vijana ambao walikuwa jumla yao 70, tulikamata baadhi yao ambao pia walikuwa wameandaliwa kufanya ubadhirifu, kufanya hujuma, kuhakikisha nchi Dar es Salaam haitawaliki, kuhakikisha kwamba kunakuwa na uharibifu mkubwa na kuhakikisha kwamba watu wanaingia barabarani ili kusiwe na amani. Kwa hiyo ukiangalia haya matukio, ukiona vurugu wakati wa upelekaji wa vifaa vya kupiga kura na matukio haya ambayo nimeyasema, unaona kabisa lengo halikuwa kwa ajili ya kupata viongozi kwa njia ya kura. Maandalizi ambayo yalikuwa yamefanywa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na vurugu kubwa ili nchi isiweze kutawalika. Kwa sababu nilikuwa najiuliza, unataka kushika dola, kama unataka kushika dola, alafu vifaa vya kupiga kura vinaletwa kwenye eneo, umeandaa vijana kwa ajili ya kuzuia vifaa visiletwe, unapataje uongozi kupitia kupiga kura? Kwa hiyo ni wazi kwamba baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa hawakuwa wanataka uchaguzi ufanyike. Lakini pia unataka kushika dola, unaandaa mabomu na vijana kwa ajili ya kuleta vurugu, kwa ajili ya kuharibu majengo, kwa ajili ya kuharibu visima mafuta. Unapataje dola kwa namna hiyo? Huwezi kupata dola kwa kutumia mabomu. Unapataje dola kwa kuandaa vijana kwa ajili ya kufanya hujuma na vurugu Dar es Salaam na maeneo mengine? Kwa mfano, kuna vijana ambao tumewakamata wapatao 10 pia tuliwakamata kule Tarime. Wamehifadhiwa mahala fulani kwa ajili, lengo ni kufanya fujo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kimsingi kwa tathmini ni kwamba yaliyokuwa yanaandaliwa na baadhi ya viongozi wa siasa ambao ndio wadau tunawaamini wanatakiwa advocate swala la amani, lengo lao lilikuwa ni vurugu Na uharibifu mkubwa nchini hapa ili nchi isitawaliwe, ili nchi isitawalike. Na walikuwa wanafikiri kwamba kwa kufanya hivyo wanaweza kujua kupata uongozi. Labda walishafanya tathmini wakajua kabisa kwamba tukienda kwa swala la kupiga kura huenda tusipate huo ushindi. Lakini ninaangalia vyombo vya nje vinazungumza, wapo wanazungumza, wanasema walitaka wafanye maandamano ya amani. Waandishi wa habari, nyinyi ni mashahidi. Kama vurugu zilizotokea Pemba kubwa zile wakati wa kusambaza vifaa vya kupigia kura, askari polisi, askari wa ulinzi ameuawa na silaha imechukuliwa. Mabomu karibu 10 na kitu yamekamatwa ya kutengenezwa kwa mkono. Alafu wanasiasa hao hao wanasema wanataka kufanya maandamano ya amani. Sio kweli. Yale maandamano walikuwa wanataka kuyafanya, ukifanya analysis, yalikuwa ni maandamano ya kuhakikisha kwamba wanafanya fujo, wanaleta uvunjifu wa amani, nchi haikaliki. Labda waliamini wanaweza kupata nafasi ya kushika dola. Lakini chukua nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana viongozi wetu wa dini, vijana wa Kitanzania, vyombo vya dola na Watanzania wote wanaotakia nchi yetu amani. Walikuwa makini, hawakuweza kuingia kwenye ule mtego ambao walitaka kutuingiza. Lakini kikubwa nilikuwa nawaambia vijana siku zote kwamba usikubali kuingizwa kwenye mtego alafu wenzako wakakuacha unapata shida wewe na familia yako. Nafikiri hayo niliyasema, sasa wanayaona. Kwa sababu kuna watu watuhumiwa zaidi ya 250 na kitu wako mahabusu, 254 kwa swala zima la uchaguzi. Lakini baadhi ya viongozi waliosababisha hayo wako wapi? Wamewaachia shida, wamewaachia tabu. Kumbe wanasema wakati mwingine sikio la kufa halisikii dawa. Lakini kikubwa mmeona waandishi wa habari, yamekuwa nazungumzwa habari kwamba kuna kutishiwa viongozi wetu wa siasa, kuna kutishiwa. Mimi nimefanya juhudi sana kuandikia barua mpaka chama cha Chadema. Wakati ndugu yetu Tundu Lissu alipokwenda ubalozi akisema natishiwa, natishiwa, nikaandika barua kwenda Chadema nikiomba basi kwa sababu yuko ubalozi aje basi atuambie anatishiwa na nani. Lakini waandishi wa habari, habari ya kutishiwa, wewe unaweza hata mkagombana tu mtu akakutishia, bana nitakuua, nitafanya nini? Haya mambo ni ya kawaida. Kama umetishiwa, si unakuja kuleta taarifa polisi? Ulete taarifa polisi, unakwenda kutoa taarifa ya kutishiwa kwenye ubalozi, huko kwenye ubalozi. Hivi nchi yetu imefikia hali hiyo kweli? Kwa hiyo unaweza kuona hizi ni ajenda ambazo watu wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuchafua nchi. Lakini kwa mfano ndugu yangu Lema, sipendi kusema watu specific. Kwenye uchaguzi tumekuwa tunazungumza sana sana sana, wanafanya hivi, tunachukua, tunafanya nini, tunachukua hatua. Lakini naye anasema anatishiwa kuuawa, hakuna ripoti imeletewa polisi, imefanya nini? Mimi niseme ni mpango mkakati, kila mtu anaweza kutafuta mpango mkakati wake wa kuishi, lakini sisi kama jeshi ambao tuna dhamana kwa mujibu wa katiba kuhakikisha kwamba tunalinda watu na mali zao, hatuna habari yoyote ya kutishiwa kwa kiongozi yoyote. Na sisi tuliwapa mainspector, inspector wa polisi ni mtu mkubwa, amezunguka nao wote wakati wote, wakati wote kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwa mkubwa, na kweli wamemaliza kazi vizuri na hakukuwa na shida yoyote. Kwa hiyo niseme nchi yetu iko vizuri, ni amani na utulivu. Na kama wamekwenda labda kwenda kupumzika kidogo, niwakaribishe warudi nchini, waje tufanye maendeleo ya nchi yetu. Hakuna matishio, hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Na mmoja alikuwa ananitania anasema, unajua wakati mwingine kutafuta fedha mitaani na kuna shida. Mtu miaka 30 yote unapata vocha panapohusika kuitafuta, nako shida yake ipo. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wakaelewa kwamba hili ni swala ambalo linaweza kuwa ni mtu binafsi kama amua kusema anachosema, lakini kimsingi kama tungepata taarifa hiyo, mimi niko tayari kwamba hata kumpa mtu ulinzi kuhakikisha kwamba anafanya shughuli zake, analea familia yake na anajenga nchi ambayo ni mama Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona niyazungumze haya kwa sababu kumekuwa na minong'ono mengi mingi mingi. Mfano hili swala wanasema maandamano ya amani tumekataza na nini na nini, mpaka nje wanaisema, lakini kwa mazingira hayo hata angekuwa ni nani asingeweza kuruhusu hayo maandamano yakafanyika. Lakini mwisho niseme nawapongeza sana Watanzania sana sana sana. Huu mtego ulikuwa ni wetu wote.
Na wakati mwingine wadau wa uchaguzi wanaweza kuwa na ajenda zao za siri bila sisi kujua, wanaweza kutuingiza kwenye matatizo. Nyinyi ni mashahidi, mkiangalia Afrika Magharibi sasa hivi kila siku ni fujo, ni fujo, ni fujo. Lakini kwa sababu Tanzania tunaelewa, wananchi wanaelewa, vijana wetu wanaelewa, tumevuka salama. Kwa hiyo nikaona nitoe tathmini hii ili muweze kueleza Watanzania kwamba tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri, na kama kuna mtu ana shida yoyote basi tutajua namna ya kulishughulikia. Kuna hili swala ambazo wamesema kuna watu wengi wamekufa wakati kule kaskazini Pemba na kusini Pemba. Waandishi wa habari, taarifa tulionayo sisi ni watu wawili. Mtu mmoja amekufa tarehe 27, tarehe 26 siku wanatawanya vifaa vya kupigia kura, ndiye alikufa kule kaskazini Pemba. Lakini na mtu mwingine alikufa tarehe 28, alikufa Unguja kwa sababu ya hizi vurugu. Na yule aliyekufa kule kaskazini Pemba alipigwa risasi kwa sababu ya zile commotion zilizokuwepo, na bahati mbaya hata si askari wetu mmoja alipigwa risasi ya mguu. Manake kama silaha ilichukuliwa kutoka kwa askari wetu toka tarehe 28, unafikiri ilichukuliwa ile silaha kwa sababu ya nini? Huwezi kujua, kwa sababu watu wana mbinu nyingi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba uchunguzi tunaendelea kufuatilia kwa sababu silaha tumeshaipata, lakini wahakikishie waliohusika katika mauaji hayo tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini pia hata kama kuna watu wetu, askari wetu ambao walitumia nguvu kupita kiasi, hawakutumia nguvu za kadri, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tuna timu yetu ya uchunguzi ikiongozwa na DCI inafuatilia matukio yote. Kwa hiyo baada ya kukamilisha matukio yote, nitapata muda tena kuja kuwapa habari kitu gani kinaendelea. Ndugu waandishi wa habari, la mwisho tuna swala la Mtwara. Mtwara tunaendelea nalo vizuri, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko vya kutosha. Lakini niseme tu tukio hilo au matukio yale, kuna watu wetu huku nchini wanahusika. Kwa sababu ukiona kama Kitaya pale wanachoma nyumba moja wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine, wanachoma nyingine wanaacha nyingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu wetu alikuwa anaonyesha mahali pa kuchoma, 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 kuchoma. Lakini kuna watu mwakamata wanakiri kwamba walihusika na yale matukio na kwamba ndio waliwaleta wakawa wanaonyesha zile njia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwaombe wale wananchi wetu wa maeneo yale waendelee kupambana na maisha yao, waendelee kusaidia familia zao, wasiwe na woga, wasiwe na woga. Lakini nitoe rai kwa wazazi wenzangu wa maeneo yale, kuna vijana wetu pia wanatumika. Kuna vijana wetu wanatumika, kwa mfano yale maeneo ambayo yako mpakani, kuna vijana ambao tumefuatilia nao wamekimbia kwenda kujiunga na lile kundi. Niwaombe sana, kuna maeneo mengine kuna vijana wanaandaliwa wanapelekwa Msumbiji. Niwaombe sana wa Tanzania, tukemee sana hili swala. Mtoto wako akijiingiza kwenye swala lile, atakuwa maisha yake yako hatarini sana, kwa sababu ni kundi baya na majibu yake huwa ni mabaya pia. Kwa sababu kundi ambalo linaua watu, ujue kwamba majibu yake huwa nayo ni mazito pia, kwa sababu kama unatumia silaha, siku zote wanasema kutumia silaha na majibu yake huwa ni silaha. Kwa hiyo jitahidi sana, ukiona mtoto wako anabadilika, anakwenda ndivyo sivyo, ni vizuri tukapeana taarifa. Kwa sababu kuna watu wamewakamata kutoka Kigoma, kutoka Mwanza, kutoka wapi, wanasema wanakwenda Msumbiji. Wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuungana na lile kundi. Na lile kundi lengo lao sio zuri, kundi lengo lao ni baya, kuhakikisha kwamba mwisho wa siku, sababu kuna wachache ambao wamekimbia kutoka huku, mwisho wa siku wanarudi. Niwahakikishia biashara ya kurudi haipo. Kikubwa ni kwamba waache mambo ya hovyo hovyo, na wakiendelea kufanya mambo ya hovyo hovyo wanaweza kutangulia mbele ya haki na wasilaumu mtu, au wanaweza wakapelekwa mahakamani kujibu tuhuma zao na makosa yao, kwa sababu damu ya Mtanzania haiwezi kwenda hivi hivi. Ukishafanya kosa, wewe nenda kokote, tutakufuata kuhakikisha kwamba na wewe unawajibika kwa mujibu wa sheria. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nikaribisha kama kuna swali moja mbili, maana nakimbia kwenda Mtwara. Karibuni sana. ITV.
Nashukuru sana IGP kwa kuja leo. Mimi naitwa Godfrey Lalo, Tumeshuhudia kwamba Zanzibar kila chaguzi zikifanyika kunakuwa na vurugu za hapa na pale. Nakubaliana, unaweza kusema wazi kwamba ni kweli matukio yamekuwa yakipungua ukilinganisha na matukio ya nyuma. Kama mkuu wa jeshi la polisi, unadhani kwamba ni kitu gani kifanyike ili kuhakikisha kwamba chaguzi zingine kunakuwa na utulivu? Kwa sababu tunaona kama hivyo wenyewe mmepoteza polisi wenu, lakini pia na raia nao wamepoteza maisha yao. Unadhani pale Zanzibar ni kitu gani kifanyike kuhakikisha kwamba chaguzi zijazo kunakuwa na amani na utulivu? Asante.
Asante. Swali lako la kwanza, nguvu iliyotumika pale ni nguvu ya kadri, sababu kama askari amenyang'anywa silaha na amechinjwa, kwa hiyo kwa mazingira hayo ni lazima majibu yake pia yatumike kwa silaha. Kwa hiyo kama kuna mtu alikufa kwa silaha ya jeshi, ni wazi kwamba kulikuwa kuna kila sababu ya askari kutumia silaha, kwa sababu sasa upande wa pili nao tayari walikuwa na silaha, na ukichukulia kwamba pia kuna askari wetu mmoja alipigwa risasi. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni kwamba nguvu iliyotumika ni ya kadri, kwa sababu sheria inawaruhusu kufanya hivyo. Lakini ni kitu gani kifanyike? Jambo la msingi siku zote kwenye swala la uhalifu, swala kubwa ni ya elimu. Wadau wote waone umuhimu wa kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuelewa umuhimu wa uchaguzi wa amani na utulivu. Kwa sababu nimekwenda pale, nimekwenda Micheweni kabisa, watu wanakuambia sisi ni wapinzani siku zote, toka babu zetu ni wapinzani. Sema sisi ni Hebrew, sisi ni wapinzani. Sasa ukishakuwa na mawazo hayo kwamba ni wapinzani, utaka kubadilika, itakuwa ni shida. Kwa hiyo ina maana kwamba viongozi wa upinzani waone umuhimu wa kuelimisha watu wao kwamba ifike mahala maamuzi iwe ni kupiga kura na wala sio fujo. Lakini viongozi wa dini wana nafasi yao, viongozi wa siasa, watu wengine wa kawaida NGOs wachukue nafasi ya kutoa elimu kwa wale ambao bado hawajaelewa umuhimu wa uchaguzi wa amani na utulivu. Lakini swala lingine ni kuenforce sheria tu, kwa sababu mtu ambaye sasa hataka kutimiza wajibu wake, sheria zipo, lazima sheria zimshughulikie, zimweke kwenye mstari ili arudi kuwa Mtanzania na mzalendo.
Mheshimiwa hapa.
Ndio.
Kamanda Juma Juma kutoka Nipashe. Labda kwa swala la Mtwara, katika uchunguzi wenu, labda mmebaini ni watu wa nchi gani ambao wameingia ndani ya nchi yetu na kuwashirikisha baadhi ya vijana wa Tanzania kujiunga na makundi haya?
Kule kuna mchanganyiko wa watu, kuna watu wametoka Burundi, wametoka Rwanda, wametoka Kenya, wametoka wapi, wametoka Tanzania, wako kule. Na kwa sababu kuna Watanzania ambao pia walikimbia kutoka huku nao wako kule. Kwa hiyo ni makundi ya watu wa kutoka sehemu mbalimbali wamejipanga wakiwa na nia yao moja kwamba wanataka kutangaza dola ya Kiislamu. Sasa ukishasema namna hiyo, kwa hiyo ni maeneo mbalimbali wanatoka kwa ajili ya kuunda hilo kundi, na tumekuwa tunawakamata na wanaeleza mambo yanavyokwenda. Yes.
Asante. Naitwa Hawa Bihoga kutoka Deutsche Welle na maswali yangu mawili. Kwanza kabisa, mpaka sasa hivi kwa kule Mtwara mmewakamata Watanzania wangapi ambao mnawashuku kwamba huenda wako katika vuguvugu hili la kundi hilo linalotajwa kuwa ni la Kiislamu? Lakini swali la pili la maandamano ambayo yalitajwa kuwa ni ya amani, mmekamata watu ambao walikuwa wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda kutekeleza uhalifu, lakini je, viongozi wao mmeshawakamata?
Asante kwa swali lako. Viongozi wao tumeshawakamata na tunaendelea kuwakamata. Kwa hiyo tunawahoji. Umesema swali la kwanza nini?
La pili kuhusiana na kule Watanzania wangapi mpaka sasa hivi mmewakamata?
Watanzania wapo wengi, wengi, ni vijana wengi, ni idadi kubwa, kwa hiyo wapo.
Asante, naitwa Israel Mapunda, natokea Icon Online TV. Nataka nifahamu kwa hao ambao mmewakamata, je, ni lini mnatarajia kuwapeleka mahakamani?
Wapi?
Kwa hapa bara, Tanzania bara.
Wengine wameshapelekwa mahakamani na wengine kwa sababu ukamataji unaendelea, kwa kadri upelelezi unavyokamilika tunawapeleka mahakamani. Kuna wengine wameshapelekwa mahakamani tayari. Yes.
IGP, mimi na swali langu moja. Naitwa Salum Mchuma, natoka Kiss FM Radio. Kumekuwa na baadhi ya viongozi wa vyama vingine wakitoa ilani zao tofauti na hii ulioitoa kuhusiana na vifo ambavyo vimekwisha tokea wakati wa uchaguzi. Labda mmekwisha waita na kuzungumza nao, na kama mmezungumza nao ama mjazungumza nao, kuna kauli ipi ya kuzungumzwa kwa viongozi hao ambao wanatoa taarifa za vifo vilivyotokea idadi tofauti na yako? Neno lako.
Neno langu kubwa ni waombe sana tushirikiane. Sisi tunajua vifo viwili, sasa kama kuna vifo ambavyo wanavijua watupe taarifa, makaburi yao yako wapi, tuende mahakamani tupate amri ya mahakama, Twende tuweze kufukua hiyo mili yao, tuweze kuona wamekufa kwa ajili ya kitu gani. Ndio jambo la msingi. Maana haki ya marehemu ni kujua amekufaje na aliyefanya hayo mauaji ni nani. Kwa hiyo tukipewa taarifa ile kaburi kama amezikwa au amepelekwa wapi, then tutakwenda mahakamani, tutapata amri ya mahakama, tutakwenda kufukua ule mwili, daktari atafanya uchunguzi wake ili tuweze kubaini chanzo cha kifo chake ni nini. Kwa hiyo niwaombe sana watupe taarifa, maanake kubwa unaposema yuko Juma, yuko nani, mimi namtafutia wapi? Lakini wale wenye source ya zile taarifa basi ni vizuri wakapeleka taarifa kwenye vituo vyetu, tutashughulikia, na kama kweli kuna mauaji yamesababishwa na watu, then sheria itachukua mkondo wake. Yeah.
Ya, naitwa Saidi Hamisi natokea Mwananchi. Wakati wa kampeni tulishuhudia kamanda wa polisi wa Hai kama sikosei akimwataki mgombea ubunge wa jimbo hilo kwamba wewe hautoshinda, na kweli matokeo yametokea hivyo, mgombea ubunge hajashinda jimbo la Hai. Je, ile kauli yake ina relate na matokeo yaliyotokea kwenye jimbo la Hai?
Nilishalielezea lile kwamba kama ile kauli ndivyo alivyosema si sahihi, na kama ni kauli ambayo imeongezewa kwa taratibu sasa hivi za cyber, watu walivyo wataalamu, then siwezi kusema chochote. Lakini nilichofanya ni kwamba timu yetu ilichunguza, wananiletea taarifa, na kama ni ile yale aliyosema, tuna taratibu zetu za kuwashughulikia watu wanaojiingiza kwenye siasa. Aha.
Asante afande. Mimi naitwa Idi Ansala, natoka BBC. Na kuuliza ni kuna taarifa kwamba serikali ya Tanzania imewarejesha baadhi ya watu ambao walikuwa wanakimbia machafuko Msumbiji na kuingia upande wa Tanzania. Je, taarifa hizo ni za kweli na kwa nini imeamulika hivyo?
Rudia swali lako.
Ni kwamba kuna taarifa ambazo zinasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakimbia machafuko yale ya Msumbiji ambayo yanaendelea pia na kwa upande wa Mtwara, walikuwa wanakuja upande wa Tanzania kuomba hifadhi, lakini taarifa zinasema ni kwamba wamerejeshwa upande wa pili.
Nafikiri hilo sasa tuulize watu wa uhamiaji, wanaweza kuwa na majibu mazuri zaidi. Watu wa uhamiaji ndio wanaweza wakapata majibu sahihi zaidi. Naam.
Kwa jina naitwa Ibrahim. Swali langu ni moja tu kwamba ulituambia Zanzibar kuna baadhi ya watu wamekamatwa na wamekamatwa na mabomu. Sasa tukaona baadhi ya viongozi nao jana wameachiwa kwa dhamana. Je, ni viongozi gani ambao wanahusika swala la hii kutengeneza mabomu mpaka kusababisha mlipuko?
Ni mapema sana kusema kwa sababu bado tunafuatilia, mabomu yapo, baadhi ya watu wamekamatwa na wanaeleza viongozi wao. Kwa hiyo na viongozi tukishakamilisha mtandao mzima tutalieleza, tutaambia Watanzania. Ndio.
Naitwa Adam Dani, natoka Star TV. Nilikuwa napenda kupata ufafanuzi kwenye masuala mawili. Moja la issue ya Mtwara. Ushirikiano uko vipi katika jeshi la polisi la hapa nchini na Msumbiji ili kuhakikisha mambo yanakuwa sawa na kukomesha vitendo hivyo. Lakini swala la pili kwenye issue ya mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu, alisema kwamba katika mahojiano yake na BBC alisema kwamba ameshindwa kutoa taarifa jeshi la polisi baada ya kuona katika ile tukio la awali la kupigwa risasi alitoa taarifa hivyo hivyo, lakini haikuchukuliwa maanani, haikupewa uzito mpaka tukio linatokea. Na ndio maana hivi baada ya kutishiwa kwa zile simu mbili alizosema, akaona isiwe kesi, bora akakimbia tu balozi ili kuhakikisha anatafuta hifadhi. Hii iko vipi? Naomba ufafanuzi katika hilo.
Hiyo sasa inategemea na mtu mwenyewe, kwa sababu hata alipokuja hapa nchini kama mlivyoona, tumejitahidi sana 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 kumpata tuweze kujua kitu gani kimefanyika. Hakutaka. Sasa kama hakutaka tunafanyaje? Tunaweza kumlazimisha? Lakini hili habari ya kusema ametishiwa, ndugu yangu, si kutishiwa kwa maneno, si kwa silaha, hata hatujui kutishiwa kwenyewe. Sasa ameshindwa kutuambia sisi tunaanzia wapi. Sasa mimi tumejitahidi sana kupeleka mpaka barua kwenye chama chake kwamba tunamuomba aje, hata asindikizwe na balozi basi atambie kutishiwa, katishiwa na nani. Lakini hivi kweli, na mimi waandishi wa habari naulize swali moja. Hivi hata ukitishiwa kwa maneno au ukitishiwa kwa silaha, jibu lake ni kukimbia kwenda ubalozi? Hapa wengi tumeshatishiwa, hata mimi nimeshatishiwa, sio? Kamanda Sirro leo tutakushughulikia, au sio? Sasa nakimbia kwenda ubalozi gani? Wa Kenya au? Kwa hiyo jamani, hili linategemea na mtu mwenyewe na mipango mikakati yake ya maisha yake, au sio? Sasa unapokimbia alafu familia yako nyingine, baba yake na babu yake wote wako huko wanalindwa na polisi hiyo hiyo ambayo yeye haiamini. Polisi hiyo hiyo ndio imemfanya amesoma, polisi hiyo ndio imemfanya amekuwa wakili, au sio? Bila polisi hiyo asingekuwa wakili, asingekuwa nani, angekuwa ni mkimbizi tu. Sasa ameshakuwa wakili, amekuwa nini, anaona polisi haifai.
Au sio? Na tumemlinda sana wakati wa kampeni. Kampeni yote alikuwa na polisi tunamlinda, anasema polisi safi, polisi safi. Ah, sasa uliposhindwa nini imekuwa mbaya? Sasa kama alikuwa anajua atakuwa anashinda, kwa nini aliingia kwenye ushindani?